Tusipoandamana nchi hii itatuangamiza. CCM hii itatuangamiza. Sasa ninaposema itatuangamiza, na maana itatuangamiza sio sisi wananchi wa vijijini na wa mjini peke yetu, ni pamoja na watumishi wa serikali. Hawa maaskari tulioandamana nao leo, na maaskari nao wameandamana, tumetoka nao Mandewa, tumekwenda nao kila mahali tulikoenda, kwa sababu na wao wamechoka. Hawa maaskari hawa, na sio maaskari tu, na manesi na waalimu na waganga na mabwana shamba, yeyote aliye mfanyakazi wa nchi hii wanauawa na kikokotoo, hata kama wanaogopa kusema. Kikokotoo kinawaumiza, kinawaua. Na sisi wote, nimetembea toka Mandewa, kati ya Mandewa na pale Jineri, mimi huwa naangalia vitu. Kuna mahali kuna bomoa bomoa pale, au nakosea? Kuna mahali kuna bomoa bomoa nimeona, au nakosea? Sasa wala sihitaji kuwauliza, sihitaji kuwauliza waliobomolewa wamefidiwa sawasawa au la. Najua wameliwa, kwa sababu nchi hii ndivyo ilivyo. Wameliwa kama walivyoliwa wa Mwankoko, kama walivyoliwa wa Mang'onyi, kama walivyoliwa wa Isuna, kama walivyoliwa wa Muhunga. Kila mahali, kila mahali. Serikali hii na chama chao, kazi yao kubwa wanaofanya ni kutudhulumu. Karibu wote. Tumetembea mji huu, tumepita mahali pale Msufini pale. Sijapita Singida hii mara miaka mingi kidogo, nilikuwa sijui kumbe soko limehamia Msufini. Pale Msufini pale wanapouza kina mama chakula, nyanya, mboga mboga, wanauza chakula, pembeni kuna jaa la takataka linanuka kweli kweli. Hata niliyekuwa kwenye gari yenye kiyoyozi nimeisikia hiyo harufu ya hilo jaa la takataka. Nani ambaye anaweza akauza chakula pembeni ya jaa la takataka asichoke? Nani? Na kila siku asubuhi halmashauri wanapita wanakusanya. Ukiweka nyanya wanachukua, ukiweka kitunguu wanachukua. Tumepita mahali panaitwa soko la kimataifa la vitunguu. Mie nawaombeni watu wa Singida, nawaombeni ndugu zangu, nawaombeni watu wa kwetu. Tukitoka nje ya Singida, tusije tukadiriki kuambia watu wasiojua siri zetu za mji huu kwamba tuna soko la kimataifa la vitunguu. Kama hilo ndio soko la kimataifa la vitunguu, tusije tukajaribu kuambia watu hicho kitu, kwa sababu leo mvua haikunyesha. Nafikiri ilinyesha jana. Manake walioanika vitunguu wanahangaika kutafuta nafasi na tope na maji ya mvua ya jana au ya juzi. Kama hamjui masoko huwa yakoje, Mwe mnauliza kabla hamjaamua kuita soko lenu jina la hilo mlilolipa. Hilo sio soko, hilo sio soko la mtaa, halistahili kuwa soko la mtaa, halistahili kuwa soko la kata, halistahili kuwa soko la manispaa, halistahili kuwa soko la kitu chochote. Halafu mnaliita soko la kimataifa. Kama hilo ndio soko la kimataifa, mjue nchi hii na mkoa wetu huu hatuna mtu yeyote anayejua chochote juu ya masoko. Mwache, msije mkaambia watu mna soko la kimataifa. Narudia, tumetembea tembea hapa, nyie wote, nyie wananchi wa mji huu na wote ambao tuko hapa leo, kila mmoja wetu ukinunua umeme, umeme umekuwa mwingi siku hizi. Tuna maeneo mengi yenye umeme, sio? Ukinunua umeme unalipa tozo, na mahali pengine unalipa kodi ya nyumba. Yaani kodi ya nyumba inakatwa kwenye kodi ya kiwanja, sio kodi ya nyumba. Kuna tofauti. Wanakata kodi ya kiwanja kwenye bei ya umeme. Uwe wewe ndio mwenye kiwanja au sio chako, ukinunua umeme umelipia kodi ya kiwanja. Huo utaratibu umeuona wapi? Umeuona wapi? Ukitumiwa hela kwenye Tigo Pesa au M-Pesa unakatwa tozo, au nakosea? Ukienda kununua mafuta ya dizeli unalipa tozo lukuki. Bei ya mafuta unayonunulia leo mahali popote pale, nusu ya hiyo bei ni kodi na ushuru na tozo za Samia na CCM. Takuja kuielezea hii. Ukinunua bidhaa yoyote ile nyingine yoyote ile, tozo. Sukari ni shilingi ngapi hapa? 3600. Sawa, tuchukue yoyote ile ulionayo. Majuzi hapa kulikuwa na shida ya sukari, au sio? Simlisikia? Mnafahamu kwamba wala hakukuwa na upungufu wa sukari. Ni upungufu unatengenezwa makusudi ili tupigwe. Mnafahamu hiyo? Wanatengeneza uhaba wa sukari wa bure. Viwanda vya sukari ndio watu pekee wenye mamlaka kwa mujibu wa sheria ya nchi hii ya kuagiza sukari nje. Viwanda vinavyotengeneza sukari hapa nchini, Mtibwa, Kilombero, Arusha chini, wapi Kagera, sukari, kukiwa na upungufu wa sukari, wao ndio wanaotakiwa kuagiza sukari. Upungufu wa sukari wa kutengenezwa, huu wa kupiga wananchi, sukari yake haiagizwi na viwanda vya sukari, inaagizwa na wafanyabiashara wasiokuwa na viwanda vya sukari. Sasa hapo ndio tunapopigiwa. Tunapigwaje? Kuna mtu anafanya biashara, Ya vibali. Ili uagize sukari nje inabidi upewe kibali. Vibali vinatoka serikalini, wizara ile ya Hussein Bashe. Wale watu wa wizara ya Hussein Bashe na watu wa ikulu ya Samia wanafanya biashara ya vibali vya sukari. Wanawaendea wafanyabiashara, wanamwambia sikiliza, mimi nakupa kibali cha kuleta tani 30,000 za sukari kutoka nje. Tani 30,000 ni kilo milioni 30. Sasa ili nikupe kibali, nipe shilingi 200 kwenye kila kilo ya hiyo sukari. Zidisha milioni 60 mara shilingi 200. Anapewa mfanyabiashara. Halafu yeye anaagiza sukari nje, anaongeza shilingi 800 kwenye hiyo bei aliyonunulia ya sukari. 200 ya kina Bashe na 800 ya mfanyabiashara. Jumla kwenye bei ya sukari unaongezewa wewe mwananchi shilingi 1,000 kwa kilo. Mnanielewa? Mnanielewa? Sasa vile vibali kwa sababu ni magendo, wamevigawa kwa mashehe wao, na wasiwasi wamevigawa kwa baadhi ya maaskofu wao. Nilisema jana Babati na naisema tena hapa leo, Hussein Bashe na Rais Samia, tuambie, hao mliowapa vibali vya kuagiza sukari halafu wanaviuza wao shilingi 200 200 kwa kilo, tuambieni, mashehe wanaduka wapi la kitu chochote? Mtu amepewa kibali cha kuagiza tani 35,000 za sukari, hana duka, hana biashara yoyote, ila atatusaidia kwenye kampeni. Halafu yeye anakiuza hicho kibali kwa wenye hela, wenye kuweza kuagiza sukari, anauza kwa shilingi 300 300 kwa kilo. Kwa tani 35,000 amepata shilingi bilioni 10 na milioni 500 za bure. Halafu nyie mnakuja kuongezewa bei ya sukari, mnalipia hayo magendo. Ndivyo wanavyotajirika na ndivyo tunavyozidi kuwa maskini. Mnanifahamu? Ndivyo wanavyotajirika wao, ndivyo tunavyokuwa maskini. Tumewekewa kila aina ya mzigo kwenye vichwa vyetu: tozo, kikokotoo, ushuru, kodi, michango. Kila mzigo ni wa kwako, na wao wanatajirika kwa kutengeneza kwa njia za aina hiyo na nyingine za wizi wa pesa zetu kwa njia zingine. Nimeambiwa jana, kuna mtu mkubwa hapa kaniambia hivi, hapa Singida, jana usiku nilipoingia, kaniambia hivi, kulikuwa na mpango wa kujenga barabara ya kuzunguka mji huu, ya kujenga ring road Singida, ili mtu anayetoka Arusha Kama hataki kuingia mjini, anataka aende zake Mwanza, anapita huko pembeni Ring Road, anakwenda zake. Kama anatoka Dar es Salaam au Dodoma, hataki kupitia Singida mjini, anapita kwenye Ring Road, anaenda zake. Hela ya kujenga Ring Road imetolewa, imepatikana, imetengwa, imeliwa. Mradi wa Ring Road sasa haupo. Nimeiambiwa hiyo jana usiku nilipoingia. Ndivyo watu wanavyotajirika na ndivyo sisi tunavyozidi kuwa masikini. Halafu unakuta wameandika kwenye vitu walivyovipata kwa wizi huo, wanaandika mpaji Mungu. Aliyekunyima wewe ndiye aliyempa yeye. Nanielewa? Sasa haya ndiyo mambo yanayotufanya tuandamane. Hatuandamani kwa sababu tuna raha. Tunaandamana kwa sababu tuna hasira, kwa sababu tuna chuki. Kama mtu huwezi ukachukia haya, huna akili timamu. Kwa tunaandamana kwa sababu tuna chuki. Hatuandamani kwa sababu tunafurahia kujichosha barabarani hivi na shida zetu na uzee kama wa mzee Wodem au mzee Proti. Nilimuona kwenye maandamano. Proti nimekuona mahali na mzee Proti toka si huyu. Tunaandamana kwa sababu tumechoka. Mmeeleza shida hapa nyingi sana, na yote mliyoyasema yote hakuna ambalo ni la uongo hata moja. Utekaji, Haruna Idi na mdogo wake wametekwa mchana kweupe. Hawa ndugu zao hawa walimpigia simu tangu wakati huo yanatokea. Kaambia jamani, nitakuja tutaongea. Wamekwenda polisi, wamekwenda usalama wa taifa, hakuna aliyewasaidia. Hivi tuulizane ukweli wa Mungu, ndugu zangu, tuulizane ukweli wa Mungu. Hivi hatujui kweli nani amewateka hawa watu wanaoitwa watu wasiojulikana? Tunaweza tusiwajue majina, hatujui wanatoka wapi. Kweli kweli hatujui hawa ni watu wa serikali ya Samia, hatujui hawa polisi. Kwa nini kuna kigugumizi? Wewe unafikiri kwa nini kuna kigugumizi? RPC hii habari haitaki kabisa. RPC na watu wake, usalama wa taifa hawaitaki kabisa. Mnafikiri ni kwa nini? Mnafikiri kwa sababu wanaamini watu hawajatekwa au wametekwa na jamaa zao kama ilivyo kawaida yao? Haya mambo ya utekaji nyara haya hayakuwa ya Makonda, hayakuwa ya Magufuli na mapolisi wao na usalama wa taifa wao. Hivi hatuelewi kweli? Niambieni kama kuna mtu haamini kwamba hawa watu wametekwa na serikali, niambieni. Niambieni. Mnafikiri Haruna Idi na Juma Idi wametekwa na nani? Kama Serikali hai, mimi nimesikia, mimi nimefuatilia, wametekwa na hao watu wa jeshi la misitu, wametoka toka huko Mlele, Katavi, wamekuja na magari ya TFS, magari ya idara ya misitu, wamekuja kuwachukua hapa. Polisi hawawezi wakajua, polisi hawajui, usalama wa taifa hawajui. Wamechukuliwa hapa, wamepelekwa Mlele. Mimi nimeambiwa hivyo. Sasa mimi sio mpelelezi, lakini kama mimi nimeambiwa, wewe unafikiri ama polisi hawajaambiwa? Kwa nini wananyamaza? Kwa nini kuna kigugumizi kama sio matendo yao? Kwa hiyo ndugu zangu, tunaandamana kwa sababu tumechoka kutekwa na hawa mapolisi na watu wao, na hii serikali na watu wake. Tumechoka kuuawa. Tunaandamana kwa sababu tumechoka. Tumechoka ukimya wa serikali tunapoumizwa na vyombo vya serikali. Watu wa Mwankoko wamenyang'anywa maeneo yao tangu 2009. Huo mradi wa maji wa hapa si umeanza 2009? 2009 Kikwete alikuwa bado rais. Nafikiri serikali yote hawajui kwamba hamjalipwa fidia sawa sawa? Ugomvi wa Shanta Mang'onyi wa 2004 mimi niliuchukua 2006. Mnafikiri hawajui? Hawajui. Kwa nini wananyamaza? Wananyamaza kwa sababu ndio biashara yao. Unyang'anyi ndio biashara yao. Isuna wote tunasafiri tukienda Dodoma, au sio? Ukitoka Uliampiti hapo, hilo pori hilo unalokwenda nalo mpaka Mkiwa, kuna mahali limefyekwa lote, au nakosea? Au ni mimi peke yangu nayoona hayo? Limefyekwa lote. Ukiangalia upande wa magharibi limefyekwa lote mpaka Iglansoni. Waliolifyeka ni kina nani? Hawa wanaitwa wawekezaji kina nani? Nani anayewaleta? Mkuu wa mkoa yule Serukamba aliyeondoka. Yule DC aliyekuwa wa Ikungi, yule mjinga mjinga yule Jerry Muro ni mjinga mjinga. Mie nimesema Jerry Muro. Na sasa amewarithi yule mtoto alikuwa mkuu wa usalama wa taifa, anaitwa nani? Mwang'onda, si ndio DC wa Ikungi? Ndio wanaoshabikia unyang'anyi wa wananchi wa maeneo ya wananchi, ndio wanaotisha wananchi na mapolisi. Ukiuliza kwa nini mnachukua maeneo yetu, sisi tutachungia wapi, tutapatia wapi kuni? Unaambiwa nitakuletea polisi, na unaletewa polisi kweli. Watu wa Mang'onyi hamkupelekewa polisi kwa sababu ya kudai maeneo yenu yasichukuliwe na huyu anaitwa mwekezaji. Ndio maana wananyamaza mkilalamika, kwa sababu ni biashara yao. Mnanielewa? Tozo, vikokotoo, kodi, kila kitu hiki ni biashara yao. Hakuna watu wezi kama serikali ya CCM ya nchi hii. Na wala haya mimi siyasemi. Kila mwaka tangu nimejua kusoma na kuandika, kila mwaka Mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anatoa taarifa ya wizi. Hajawahi kutoa taarifa ya mambo yameenda vizuri. Haijawahi kutokea. Mimi sijaona. Na mimi nimeona mengi, niaminini. Nimeona mengi. Sijaona mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali akisema mwaka huu mahesabu yote yameenda vizuri. Kila mwaka ni orodha ya wizi wa pesa ya wananchi. Rais anajua, mawaziri wake wote wanajua, wakuu wote wanajua, wote. Na kwa nini hawachukui hatua? Kwa nini? Mnafikiri ni kwa nini? Kama sio wao. Wao ndio wahusika, wao ndio wezi. Mmeona wapi? Mmeona wapi rais wa nchi, hata wa nchi hii ambao marais wake wametuchezea sana, mmewahi kuona wapi rais wa nchi hii anaenda nchi za nje, anaenda Uarabuni, anaenda kufanya udalali wa bandari za nchi yake? Mmewahi kuona wapi jamani? Hajafanya. Tunamsingizia. Tunamsingizia mama. Tunamsingizia mama. Nilipokuwa kwenye maandamano kule nimeona picha nyingi sana za mama. Mara ameweka mikono hivi, yani kama anavyoweka watu watakatifu. Yani mkaangalie, mimi nimeiona barabarani. Huyo aliyeuza bandari kwa Waarabu, aliyeuza bandari kwa Waarabu ameweka hivi ili mkiona msioelewa mjue huyu mama ni mtu wa maana. Hamna maana yoyote. Na sio bandari tu. Na sio bandari tu. Ukienda nchi, mabango mengi hapa, migogoro ya ardhi, tumenyang'anywa ardhi. Mkitaka kujua unyang'anyi wa ardhi, nendeni Arusha. Nchi yetu hii imenyang'anya watu ardhi kwa miaka mingi sana. Katika miaka yote ya uhuru hatujawahi kupata rais ambaye ni mnyang'anyi wa ardhi kumpita Samia Suluhu Hassan. Narudia tena, nchi hii imekuwa na marais wanyang'anyi wa ardhi za wananchi kweli kweli. Lakini katika marais wote wa nchi hii waliomtangulia mpaka na yeye, hakuna rais mnyang'anyi wa ardhi za wananchi kama Samia Suluhu Hassan. Anyang'anya ardhi za Wamasai na za kila mtu wa huku kwetu, sio kwao Zanzibar. Huo unyang'anyi unafanyika kwetu. Wamasai wanaondolewa Ngorongoro. Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro ina Wamasai takriban 300,000 wanaoishi wilaya ya Ngorongoro. Kwenye lile eneo la hifadhi ya Ngorongoro wako takriban 180,000. Wanaondolewa kwa nguvu, wafanyiwa mambo mabaya ya kutisha, wanapelekwa mahali panaitwa Msomera, wilaya ya Handeni. Ukitoka Ngorongoro mpaka Msomera Handeni ni kilomita 547, wanaenda kutupwa huko. Sasa sio hao tu, majuzi hapa wameonyeshwa makaratasi yao. Sasa wanasema maeneo mengine yote ya Umasaini, Loliondo, Longido, Monduli, Monduli isiyokuwa ya mjini kwa Lowassa pale, hii ya Mbugani, Siha kule nyuma ya Mlima Meru na Mlima Kilimanjaro, Simanjiro na maeneo ya Minjingu hapa mpaka Babati, wanayatenga kuwa mapori ya wanyamapori. Wamasai waondoke. Na wakitenga mapori wanagawia Waarabu na watu wao. Mnanielewa? Hiyo Loliondo wamempa Mwarabu. Mnanifahamu? Ilianza tangu mwaka 93, ameirithi yeye. Sasa yeye ndio anakamilisha. Huyu mama amefanya biashara nyingine tena. Sinasikia tuna hifadhi za misitu kama hii inayofukuza watu hapo Mgoria au Minyure kwetu. Amefanya biashara na Waarabu tena wa Omani. Hekta milioni 8 za misitu ya Tanzania zinakabidhiwa kwa Waarabu ili wafanye biashara ya kitu kinaitwa carbon. Hata mimi sijui. Sijui hata mie, kwa hiyo msiniulize sana. Lakini na wasiwasi inanuka. Inanuka kama ambavyo mambo yake mengine yote yananuka. Kila mahali migogoro ya ardhi, na ukiuliza watu wanasema rais ameamuru tu waondolewe, rais ameamuru waondolewe, rais ameamuru waondolewe. Huyu mama huyu anayetaka tumuone amefanya hivi ni mnyang'anyi mkubwa wa ardhi wa nchi hii, na amediriki kuuza vitu ambavyo hata Magufuli hakuvigusa. Ndio maana tunaandamana, kwa sababu tumechoka. Kwa sababu tumechoka. Sasa ndugu zangu, ukienda kwenye huduma zetu za afya, hali ikoje? Hali ikoje mama akienda kliniki au akienda kujifungua? Hali ikoje ukiumwa wewe ukaenda kutafuta dawa? Hali ikoje watoto wetu wakienda shule? Hali ikoje kwenye maji, kwenye umeme? Kuna kipindi walikuwa wanasema umeme hamna nini kwa sababu ya ukame. Sasa hivi wanasema umeme hakuna kwa sababu mvua zimenyesha sana. Yaani kukiwa kukavu shida, kukiwa na maji shida. Hivi sisi kuna kipi ambacho tumekifanya sawa sawa? Naombeni niambie watu wangu wa Singida, niambieni katika nchi yetu hii ni kipi ambacho tunaweza tukatoka duniani tukasema kwenye hili, kwenye hiki tumewazidi wa Kenya, tumewazidi Waganda, tumewazidi Wanyarwanda. Ni kipi hicho? Niambieni. Tuna wakulima au sio? Jamani, mimi nilikuwa na nimetoka juzi Kenya. Juzi ukiachia nani? Juma ngapi ilikuwa? Leo Jumapili sio? Leo Jumamosi eh? Nimetoka Nairobi Alhamisi. Nimeendesha gari toka Nairobi mpaka Arusha. Ukipita kutoka Nairobi mpaka Namanga mpakani, hukuti geti ya ushuru wa mazao.
Na nimetembea Afrika hii kweli. Nilipotoka Nairobi nilikuwa nimetokea Afrika Magharibi, Ivory Coast. Kule kulikuwa na mpira mwezi wa kwanza. Hakuna mageti ya ushuru wa mazao. Hakuna. Hii ni biashara ya Tanzania tu. Mnanielewa? Hicho kitunguu hicho cha hapo nimesema msiliite lile jina. Hicho kitunguu cha hapo gunia shilingi 6,000, haunakosea. Yaani kuliweka tu kwenye hilo tope, unaambiwa lipa ushuru wa soko, gunia 6,000, ile kiroba kile. Haunakosea. Ukitoa kitunguu hicho huko ulikolima, gunia ni 5,000, haunakosea. Na mageti mengine utakayokutana nayo njiani vile vile watakunyonyoa. Dunia nzima, mimi sijaona Kenya, sijaona huko kwingine kote, naona Tanzania tu. Tanzania mageti yako barabara zote zote, na lengo lake ni kunyonya wakulima, kunyonya wakulima. Na ukinyonya mkulima unaongeza bei na gharama kwa mlaji wa mwisho. Na sio wakulima peke yake, ni wafugaji, ni wafanyabiashara. Watu wanafikiria wanafanya biashara kwa ajili yao hapa. Unafanya biashara kwa ajili ya TRA na watu wa halmashauri. Nyie wafanyabiashara wote wa mji huu, uwe unauza nyanya au unauza duka la vifaa vya umeme, ukipata hela kidogo tu TRA hawa hapa, tupe. Wakitoka TRA anakuja halmashauri, leta. Ukiwa na mgahawa TRA huyu toa, halmashauri huyu toa, mara bwana afya anakuja za hii mbona pachafu, toa. Mnafanyia kazi hawawezi. Ukiwa mtumishi wa serikali, uwe askari uwe nani, unapolipwa mshahara, wewe askari, bwana afisa, nimekuona mahali, bwana afande akipewa mshahara huyu, umekatwa ile kitu inaitwa pay as you earn, au unakosea afande, wanakukata. Kuna kingine wanakukata, alafu anakuambia kuna ukifa tutakuzikaje, tutakukata mchango wa kujizika, na tutakukata na ya uniform, na ukistaafu utakumbana na kikokotoo. Nani ambaye anawapona hawa watu? Ndio maana tunaandamana, ndio maana tunafanya nini? Hizi shida ndizo zinazotufanya tuandamane. Sasa naomba nielekee kufunga hoja yangu. Kwa nini tunasema katiba mpya? Kwa nini tunapozungumza shida zote hizi, kwa nini tunasema dawa yake ni katiba mpya? Kwa sababu ni muhimu mkaelewa, sio? Mahali fulani kwenye maandiko matakatifu imeandikwa hivi: watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Tunaangamizwa kwa sababu hatuna maarifa. Hatuna maarifa namna ya kuangamua hawa wezi. Sawa sawa. Sasa tunahitaji kupata maarifa. Kwa nini tunapozungumza matatizo yote haya tunazungumza, tunasema katiba? Nimemsikia rais mwenyewe akisema katiba ni kitabu tu. Kumbuka yeye ni rais kwa sababu ya katiba. Anaweza kuuza bandari zetu kwa sababu ni katiba. Katiba imemruhusu afanye anavyotaka kwa kweli. Lakini anasema katiba Ni nini? Kitabu tu, ili nyie wananchi msiokuwa na maarifa mfikirie hivi, haya makelele ya kina Lissu haya hayana maana, wanatupotezea muda. Katiba haitatuletea ugali mezani. Mnanielewa? Wanataka tuzungumze haya ambayo nayasema, yote ambayo tumeyasema haya, uhusiano wake na katiba ni nini hasa? Mnanielewa? Iko hivi, tuanze na kikokotoo. Tuanze na kikokotoo au tozo au ushuru au ada au haya mapesa wanayotunyang'anya haya kwa kusema sheria imesema. Mnanielewa? Tuanzie hapo. Hii kikokotoo ina uhusiano gani na katiba? Hizi tozo, huu wiziwizi huu. Sasa katiba yetu ya sasa inasema hivi. Katiba yetu ya sasa inasema hakuna muswada wa fedha. Muswada ni ile habari kabla haijawa sheria. Wanatengeneza maandiko, wanatengeneza rasimu, wanapeleka bungeni. Ikipelekwa bungeni inaitwa muswada. Muswada wa sheria. Ikishapitishwa na bunge inakuwa ni sheria. Sasa katiba yetu inasema hakuna muswada unaohusu fedha utakaopelekwa bungeni na kujadiliwa na bunge kama haujapata ridhaa ya rais. Mnanielewa? Kwa hiyo bwana afande na nyie maafande wamefanya kazi leo, tumeandamana wote, ni sawa. Kabla kikokotoo hawajaanza kukichukua, kilikuwa muswada, kilitengenezewa muswada. Huo muswada umetengenezwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali aliyeteuliwa na mama. Halafu huo muswada ukaenda kwa mama, akaenda akatoa ridhaa, akatoa ruhusa uende bungeni ili nyie maaskari ukistaafu unyang'anywe hela zako. Ametoa ridhaa yeye. Ukienda bungeni ukapitishwa na hawa wabunge wao hawa, hauanzi kunyang'anywa kikokotoo bila kumrudia kwanza rais. Unakuja kwa rais, kwa sababu katiba imesema bunge likishapitisha muswada wa sheria hautaanza kufanya kazi mpaka rais ausaini. Kwa inaanzia kwa rais, inaishia kwa rais. Kikokotoo kinakujia. Ukiambiwa kwamba katiba haikunyang'anyi, haikuletei wewe ugali, hebu jiulize, kwa kikokotoo tu hawajakunyang'anya ugali? Hawajakunyang'anya? Hasa na kodi ni hivyo hivyo. Wakileta kodi yoyote ya mafuta, ya unga, ya mchele, ya sukari, yoyote ile, lazima ianzie kwa rais na iishie kwa rais. Wakileta ushuru, haya mageti nayozungumzia haya yanatungwa, sheria zinatungwa na halmashauri, sio? Zinaenda kwa waziri mkuu aliyeteuliwa na rais, ndio anayeruhusu zianze kufanya kazi. Ni katiba imesema. Halafu wewe unakuja kunyang'anywa hela yako ya kitunguu. Hiyo katiba haijakunyang'anya ugali. Mnanielewa? Mmenipata? Kwa unaponyang'anywa pesa na serikali kwa kutumia sheria, jua ni kwa sababu katiba imempa rais mamlaka hayo. Twende kwenye ardhi. Manake kilio ni cha ardhi hapa. Sheria yetu ya ardhi inasema hivi: ardhi yote ya nchi hii ni mali ya umma, yani umma ni nyie, lakini chini ya udhamini wa rais.
Maneno ardhi ni mali ya umma yana lengo la kuwaaminisha nyie kwamba mna ardhi. Hayo maneno udhamini wa rais yana maana kubwa. Kisheria, mdhamini wa mali ana mamlaka ya kuigawa hiyo mali, kuiuza, kuikodisha, kuitoa zawadi, kuifanya anavyotaka. Ndio maana rais anatoa amri wa Masai waondolewe Ngorongoro, awape Waarabu, kwa sababu ni mdhamini wa ardhi ya Tanzania. Mnanielewa? Hawa watu wanakuja kunyang'anya watu kwenye machimbo hapo Shanta au popote wanakonyang'anya watu kwa sababu ya machimbo ya madini. Sheria yetu ya madini inasemaje? Madini yote ya nchi hii ni mali ya umma, yani ya kwetu, lakini chini ya udhamini wa nani? Wa rais. Kwa rais ana uwezo wa kugawa madini anavyotaka. Ndio maana amewapa wazungu madini yetu yote. Sheria yetu ya wanyamapori inasema hivi, wanyamapori wote ni mali ya umma chini ya udhamini wa nani? Wa rais. Ndio maana wanahamisha wanyama wote wanapeleka Uarabuni, kwa sababu rais ndio mwenye kauli ya na hayo ni kwa sababu ya katiba. Na kwenye misitu hivyo hivyo. In fact, nakumbuka Magufuli alikuwa anasema hela zote za nyinyi za kwake. Si alikuwa anasema hivyo? Anasema kwa sababu anaweza akafanya anavyotaka. Anatembea na maburungutu ya pesa hivi. Kwa sababu kwa katiba ya nchi hii anaweza akafanya chochote. Na wanafanya mambo mabaya na mamlaka haya walionayo kikatiba. Kwa tunaposema kwamba shida hizi dawa yake ni katiba mpya, tuna maana hiyo. Tuna maana kwamba tubadilishe hii katiba, tulete utaratibu tofauti. Rais asiwe Mungu katika nchi. Magufuli alimpa yule mwalimu wangu wa sheria Profesa Kabudi, alimpa uwaziri. Tumekuwa na mawaziri tangu miaka ya Nyerere. Kabudi limepewa uwaziri, anamshukuru rais, anasema Mheshimiwa Mungu umenitoa jalalani. Ni Mungu wao kweli. Nyie Waislamu, nyie Waislamu wa Singida, mnamfahamu yule shekhe wa Dar es Salaam anaitwa Alhadi nani? Li CCM fulani hivi. Hamumfahamu? Alhadi, Sheikh Alhadi kitu gani sio? Hakuwahi kusema kwamba Magufuli ni rais, ni zaidi ya Mtume Muhammad. Hakusema. Niambieni Waislamu wa Singida. Hakusema? Kwa sababu kwa katiba ya nchi hii rais anaweza akafanya chochote. Yesu inabidi mkutanie ufe kwanza ndio akafanya chochote mkishakutana huko. Magufuli afanyia, Samia anafanyia sasa hivi. Ndio maana hawa wote hawa wanaona rais ni Mungu kwa sababu ya katiba. Kwa hiyo tuweke, tunaposema tunatafuta katiba mpya itatue matatizo haya, maana yake ni hiyo, iondoe hawa miungu watu hawa miungu uongo hawa ni miungu wa uongo, lakini wana nguvu kuliko Mungu wa kweli. Tunawaogopea huku kuliko Katiba mpya ambayo itawarudisha hawa marais na watendaji wao kwenye ubinadamu. Ubinadamu wakikosea wanashughulikiwa kama wanavyotushughulikia sisi, na mara nyingi watushughulikia hata kama hatujakosea. Kwa ni habari ya katiba mpya. Katiba mpya itakayosema Ardhi ya mwananchi wa Muhunga au ya mwananchi wa Mwankoko ni mali yake, sio ya kudhaminiwa na rais. Unajua kisheria huo unadhaminiwa kwa sababu mbili tu. Sababu za mali kuwekwa kwenye udhamini huwa ni mbili tu. Aidha huyo ambaye mali yake inadhaminiwa hana akili timamu, au hajafikisha umri wa mtu mzima. Kwa sisi tangu tumepata uhuru hatujaa watu wazima, ni watoto ambao ardhi zetu inabidi zishikiliwe na rais mpaka tutakapokuwa miaka 60 bado hatujakuwa. Si ndio maana yake? Kama tumekuwa, maana yake tumekuwa leo hatuna akili timamu. Kwa sasa sababu ya pili ni hiyo, huna akili timamu, mali yako itashikiliwa kwa dhamana. Nataka mtukano kiasi gani? Sasa nilikuwa nasema katiba mpya. Tunaandamana kwa sababu Samia amekataa katiba mpya. Amekataa. Alipoingia madarakani alisema yeye katiba hataki. Tukavutana vutana pale, kamtengenezea mwenyekiti wetu kesi ya uhaini, ikamshinda mahali akamwachia, akasema sasa nataka tuje tupendane, maridhiano. Si mnakumbuka? Tukafikiria pengine huyu mama ameona mwanga. Si unajua watu wanaomba, wanafanya maombi, mtu anaona mwanga. Tukafikiri labda ameona mwanga. Tukaenda kwenye maridhiano. Mimi sikuyaamini sana. Mimi siwaamini. Lakini nikasema bwana, nisipoenda anasema wewe Lissu, wewe mkorofi, wewe huna jema. Wewe kila kitu unakataa. Sasa haya twendeni. Mwaka mzima tumependana, mwaka imefika mahali tukawaambia hivi, jamani, haya mapendano ni mazuri sana. Tunataka mtuandikie barua, mtuandikie kwa maandishi, katiba mpya mnasemaje? Tume huru ya uchaguzi mnasemaje? Hatutaki haya maneno matamu matamu haya, mapendano mara nini, mpatanishi, tumepangwa mapicha huko mijini huko. Sisi hatutaki nini? Ondoa hizo picha zetu. Tuambieni mnasemaje? Katiba mpya, tume huru ya uchaguzi. Wakatuandikia wakasema hatutaki. Wametukatalia. Kwa ndio maana tunaandamana. Kama hatuwezi tukaipata kwenye meza ya mazungumzo, tutaipata kwa maandamano. Ndio maana tunaandamana. Muda wangu umeisha. Haya. Tusiwakwaze maaskari, maana leo tumewatembeza kweli kweli. Watu wa watu. Kwa naomba nimalizie. Naomba nimalizie ndugu zangu. Naomba nimalizie kwa haya. Kwa hali ilivyo, kwa yote ambayo tumeyazungumza leo, kwa yote ambayo tumeyasikia leo, ukinyamaza manake unanyamazia kifo. Ukinyamaza manake unanyamazia maafa. Maafa ya kwako mwenyewe, maafa ya wanao. Hatupaswi kunyamaza tena. Na hawa watu hawaelewi chochote, wataelewa maandamano. Kwa sababu tukiandamana inakuwa kero mji mzima. Leo imebidi mkuu wa mkoa na serikali nzima ya mkoa wahamie pale viwanja vya Bombardier ili kutengeneza maarifa watu wetu wasije kwenye maandamano. Wanahangaika, ni kero. Tuongeze kero. Tuongeze kero. Tukiongeza kero tutapata ukombozi. Tusinyamaze tena. Wakichukua mtu wetu tuandamane mpaka kwa RPC, tumwambie RPC, tuambie Haruna Idi na Juma Idi wako wapi. Tuambie kwa nini hujamkamata Elibariki Kingu, amemuua nani Peter Mtinangi. Wakitue kero, nchi itapatikana kwa sisi kuwa kero, sio kwa kuwa watiifu.
Utiifu utatupeleka kuzimu. Na mimi sitaki kwenda nani, sio kuzuri. Angalau tunaambiwa sio kuzuri. Tuwe kero. Na tunapoandamana, tunapofanya mikutano, tufahamu kwamba shida ya yote haya ni aina ya katiba tulionayo. Nimewaambia kwa nini katiba ni muhimu. Tuzungumze katiba, tudai katiba sisi wote, kwa sababu inatuhusu sisi wote, maaskari na tusiokuwa maaskari. Tuidai wote. Tukiwa kero sawa sawa itapatikana, tukiwa watiifu haitapatikana. Niwaambieni, tukiwachekea haitapatikana. Kwa ujumbe wangu ni huu: katiba mpya tusipoipata tumekwisha. Tusipoipata. Kwa ndugu zangu, mimi nawashukuruni.